Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa mwana wa Mobeto, mama yake na Dylan. Hamisa bana, kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja kuandika moja ya ujumbe. Ujumbe huu ukiusoma, kuna ujumbe ambao Hamisa ameutuma kwenda sehemu fulani, yaani ni ujumbe maalum kwenda kwa watu fulani. Ni jinsi gani yeye ameshajitambua, ni jinsi gani yeye ameshajielewa. Hamisa ni moja kati ya watu ambao hawajali yanayozungumzwa mtandaoni, hayaoni yanayosemwa mtandaoni. Sasa ujumbe huu ambao Hamisa Mobeto ameweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story pale, kuna ujumbe huu ambao Hamisa Mobeto ameweza kushare. Hamisa Mobeto amekuja na kudai ya kwamba ukishatambua nguvu ya ulimi hutasema chochote. Unaambiwa ukishatambua nguvu ya ulimi hautazungumza kitu chochote. Hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema kwamba unapotambua nguvu ya mawazo yako hutaburudisha chochote. Ukishatambua nguvu ya mawazo yako hautaburudisha kitu chochote. Akaendelea kwa kusema kwamba na ukishagundua nguvu ya upeo wako na ukishagundua nguvu ya uwepo wako hautakuwa popote tu. Unaambiwa ukishagundua nguvu ya uwepo wako hautakuwa popote, ili mradi tu labda kama bendera yani bendera mfata upepo, kuwa upepo ukienda huku na wewe upo, ukienda huku na wewe upo. Naambiwa Hamisa, ukishatambua nguvu ya ulimi wako hutasema chochote kile. Unapotambua nguvu ya mawazo yako hautamburudisha mtu kwa chochote kile. Ukishatambua mimi mawazo yangu ni haya hapa, focus yangu ni hii hapa, huwezi ukamburudisha mtu kwa chochote kile. Lakini ukishatambua nguvu ya uwepo wako hapa duniani hautakuwa popote tu, yani hautakuwa bendera mfata upepo. Moja ya ujumbe ambao Hamisa Mobeto anaendelea kuzilishia umma kwamba yeye ameshatambua nguvu ya ulimi wake, ameshatambua nguvu ya mawazo yake, ametambua nguvu ya uwepo wake hapa duniani ni nini, kitu kilichomleta hapa duniani ni nini, napaswa afanye nini. Hataki kujibizana na watu mtandaoni, hataki kuzungumzia yale yanayoendelea mtandaoni kwamba labda mtoto wake kakataliwa afanye hiki afanye hiki. Hapana, yeye ana focus na kile ambacho anaamini yeye. Yeye anafuata mawazo yake, kile ambacho yanasema. Kama yakisema labda Diamond nimpeleke mahakamani, atampeleka, lakini sasa hivi haijamtuma hivyo. Yanaamini kwamba apambane ili mwanaye aje kuwa mtu mkubwa sana, aje aushangaze ulimwengu, kwa mujibu wa maneno yake ya huko nyuma. Alishawahi kusema hivyo, nadhani ilikuwa kwenye kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mwanaye. Alisema kwamba anamtengeneza aje awe mwanaume bora sana, anamtengeneza Dylan aje awe mtu maarufu, aje awe mtu mkubwa sana, aishangaze dunia. Moja ya maneno ambayo alimtabiria mwanaye Dylan. Sasa kwa ujumbe huu, wadau wanadai ya kwamba kama ukiusoma kwa umakini, ukiusoma kwa undani zaidi, utagundua kwamba ujumbe huu ni maalum kwenda kwa familia ya Diamond Platnumz, kwenda kwa familia ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo ameshajitambua, ameelewa nini cha kufanya, nini asifanye. Unajua ukikua kuna maneno fulani, kuna mawazo fulani huwa yanakuja. Unajua Hamisa Mobeto alishawahi kumfikisha mpaka Diamond Platnumz mahakamani kwenye swala la mtoto. Lakini kwa wakati huu mambo mengi yamezungumzwa, Diamond Platnumz akionekana na watoto wake kina Nillan, Tiffah na Nasibu Junior, watu wakazungumza mambo mengi sana, lakini yeye wakizungumza haya Yeye anawajibu kwa vitendo, anaenda anamchukua Dylan, anamtoa, yani anamfanya asione kitu chochote ambacho kimepungua kwa kukataliwa na baba yake. Anampeleka sehemu, anaenjoy, wanacheza. Ni mtu ambaye anawajibu watu kwa vitendo na hawajibu watu kwa kutumia mdomo kama watu ambavyo wanataka. Lakini kikubwa zaidi, yeye ndo mtu pekee, mimi yani kilio changu, yeye ndo mtu pekee wa kumaliza mgogoro huu, wa kusema baba halisi ni nani, au Diamond Platnumz kama ni baba halisi basi DNA iwekwe hadharani, watu wajue kabisa Diamond Platnumz alikataa damu yake, wafahamu. Sasa hizi tuhuma nyingi sana zinamwangukia Hamisa kwamba ni malaya, anamsingizia Diamond Platnumz kuwa ni mtoto wake na wakati sio mtoto wake. Wengine wanasema mtoto ni wa Billnass, wengine wanasema mtoto ni wa Jaguar, wengine wanasema mtoto ni wa Diamond Platnumz. Kwa kweli kumekuwa na mkanganyiko wa maneno kadri siku zinavyoenda, kila mmoja anazungumza la kwake. Ujumbe huu wa Hamisa wewe unauzungumziaje? Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi.